Be mume wangu.
Jana kuna mtu kanikera sana pale kazini.
Nani tena mume wangu ukeo?
Yaani sikutegemea kabisa, amefanya kitu cha kipuuzi.
Kitu gani tena jamani cha mume wangu?
Na mzigo ilitakiwa enda akaupokee bandarini. Lakini kitu alichokifanya ni cha kipuuzi, puuzi, puuzi.
Kitu gani jamani kakifanya tena mume wangu?
Tuachane na hayo. Mke wangu, nakumbuka lile swala ambalo tuliongea jana.
Swali moja tumeongea maneno mengi mpaka nimeshasahau.
Kuhusu wadogo zangu.
Kumekucha tena.
Tunavyoongea sasa hivi hapa, nimeshaongea na baba, wapo njiani wanakuja.
Hivi kwa sasa hivi mama nikwambiaje kuhusu wadogo zako? Kwa hebu nikusogea hivi. Hivi wewe unapenda kunikera. Nikwambia kuhusu wadogo zako. Nikwambia kuhusu wadogo zako? Eh? Hasa kwa unaomba ushauri au unaniambia? Wapo njiani wadogo zako. Wadogo zako wadogo zangu mimi. Hata wengine sio wako. Bado unaribia siku lakini hivyo. Nika tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri ngoja unaribia siku. Wewe mwanaume sio aina gani? Bado unaribia siku wewe mwanaume sio mwanaume wa aina gani wewe? Wadogo zako mimi mwana nusu nini? Si mwanaume sio ukoje sio aina gani wewe?
Unasikia mwanamke? Ndio tutaona sasa kati ya wewe na mimi nani mwanaume humu ndani. Na wadogo zangu hapa lazima watakaa tu. Na hapa lazima watakaa. Unajifanya nunda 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 nunda. Tutaoneshana sasa. Sasa wadogo zangu, hapa ndio nyumbani kwenu. Kwa hiyo kuweni huru kabisa. Shemeji yenu nadhani ametoka. Kwa acha niwawashie TV. Mimi niko chumbani mara moja.
Sawa.
Kuweni huru.
Sawa.
Haya.
Ni movie kali.
Naiona movie nzuri. Tena kaka na nyumba nzuri.
Umeona hapo? Umeona hapo?
Umeona?
Chiga wanavyocheza. Hii ingekuwa nyumbani.
Watu wangekuwa na jasara nyumbani.
Unaona hii meza?
Nimeiona.
Nzuri pazuri.
Shikamoo.
Na kama na hasira.
Sijui.
Ila kwa kaka pazuri.
Pazuri kweli.
Nimekutafuta sana yani. Nimekutafuta sana yani. Umeadimika yani hauonekani.
Harakati nyingi mwanangu. Harakati nyingi sana mshikaji wangu.
Vipi lakini ile mishe yako ile ulifanikiwa?
Ya kule kule jamaa. Na kule ni mama kama kuniambia mshikaji wangu.
Ya mwanangu wewe kama ni hujalogwa. Kwa hiyo kuna yule meneja yule ambaye unataka kwa ajili yule. Yule meneja sasa hivi sio eleweki.
Yule nilimuona. Hapo na details zake kibao ninazo. Kwa hiyo nikaona mimi na yule hatuwezi kuulizana pale.
Ni kweli yani. Kuna jamaa wawili waliingia pale. Yaani kitu alichowafanyia jamaa walikuwa wanalia kama watoto wadogo. Sema wewe ninachokukubali nini? Wewe mwamba.
Eti wewe mwamba.
Yaani ndio hicho tunachokubali wewe. Alafu haupendagi kuandatia yani kitu ambacho unaona ukielewi.
Sasa mimi na mimi ninavyojua. Hapana sasa.
Sasa inakuwa kazi.
Sasa pale nitarudi. Lakini nitakaporudi kama bado yupo atanishangaa.
Sema hiki kitu ambacho umekianzisha sasa hivi kitu kizuri sana.
Ah.
Yaani kitu kizuri kwa sababu unajua unatoka unaendea wapi, ukienda unarudi wapi, yani mle mle yani.
Hapo nyama usio.
Yaani hata babu nyama.
Nyama usio.
Yaani mle mle yani.
Poa poa. Kilokole.
Au sio?
Huko mbele kwenda mchongo.
Ah. Una mambo mengi sana.
Hamna mwanangu.
Ndio maana siachaji kuja hapa.
Dada kumengalea mshikaji wangu.
Yaani unaweza kuona nyoroka hisi kama uninyoi, lakini kumbe story hapo kuja kuangalia kichwa tayari kimeisha.
Au sio?
Yaani wewe bana. Basi poa bana.
Ila noma.
Nakueleza mama, ni wengi sana wanaonipenda. Na nakueleza mama, ni wengi sana wanaonipenda. Nenda popote mke wangu, aya uendako kipenzi changu.
Baba atakuwa ameweka simu mbali.
Ningali kijana, nakueleza mama.
Hello.
Halo baba.
Naam, naam.
Baba, shikamoo.
Marhaba, habari yenu?
Salama tu baba.
Ndio, ndio.
Kwema. Baba, wale wana madogo tayari wameshafika. Wamefika ni salama.
Nilikuwa naliwaza sana hilo.
Ndiyo baba.
Basi nashukuru kwa hilo bwana. Sawa bwana. Basi endelea kutoa bwana, angalie chochote kitakachowafaa.
Sawa basi, sawa baba, nikutakie mchana mwema.
Haya, asante.
Haya baba.
Nenda popote mke wangu, aya, nenda uendako kipenzi changu. Nakujali mwenzangu ukipata
Yaani nilikuwa ninavyomjua mzee, tena ukapokea simu haraka sana. Kule kijijini kaweka ndani ya shambani. Ila leo kafanya kitu kizuri sana. Haya.
Wazee.
Ulienda wapi babu?
Ah, jamani mcheke na moja.
Mimi nataka niondoke hapa, si unajua mazingira yako.
Karibu mwanangu.
Wewe mtu mkubwa.
Kwa karibu basi mwanangu.
Au sio? Hivyo babu tunalindana.
Swali.
Poa poa.
Poa poa.
Haya poa basi.
Haina noma.
Wadogo zangu, hapa ndio mjini na muda mrefu kipindi nimeondoka huko kijijini.
Ah. Mm.
Vipi kuhusu lile shamba baba, niliacha huko analihangaikia hangaikia kuhusu mavuno. Vipi miogo lakini?
Ipo miogo.
Na wewe unavyopenda miogo
Sio yeye tu, wote ninapenda.
hadi wewe, maana huyu ndo alikuwa anashinda nayo, unaona mwili sasa hivi umejaa.
Ndio.
Chakula chetu hicho.
Ni kweli. Vipi kuhusu yule mzee Asmani?
Yule kashafariki.
Amefariki?
Ndio.
Mimi yule mzee ndo amenilea yule.
Ah.
Yule mzee Asmani na yule mke wake yule ambao mke wake alikuwa anapenda penda sana kuja pale nyumbani. Yaani imenikumbusha mbali sana, amenibeba sana yule mzee. Na ule mti wa nyumbani ule ambao niliachaga nimeupanda, sasa hivi nadhani umeshakuwa mti mkubwa.
Ule umeshakuwa.
Umekuwa?
Mm.
Sasa ule mti ndo ambao tulikuwa mimi na yeye, yani ule mti ndo ambao tuliupanda mimi na yeye mpaka unafikia hivyo. Ah, see yule mzee. Yaani yule mzee bana alikuwa ni rafiki sana wa pale nyumbani. Sana. Yule mzee alinibebaga sana yule.
Mhm.
Yaani alinibeba afu alikuwa ananipenda sana. Yaani kwa nikienda huku nipo na yeye, tukirudi huku nipo na yeye. Yaani alikuwa ni kama baba yangu. Mnapomuona baba pale. Yaani yeye ndo alikuwa vile. Na mke wake alikuwa ni anapenda kuja pale nyumbani atuchotee nini hapa.
Mhm.
Yaani nyumbani palichangamka. Umeona? Ah, naona na chakula tayari nacho kimeshafika.
Mm.
Hivi ndio chakula cha mjini wadogo zangu. Yaani wewe unatabasamu. Unaonekana wewe ulikuwa unasikia njaa lakini hausemi. Eh? Yaani huu Saleh. Saleh ndio mwamba.
Karibuni chakula.
Asante. Wasanii wadogo zangu. Nataka niwekee hivi. Huko mbali. Huko changamke changamke. Mida ya kula hii. Sije mkageuza na simu zangu nazo zikaloa kwa ajili ya msosi. Muda wa kula huu. Vipi nyie mchagua vikombe? Maana nikaacha mnapenda kuchagua chagua vikombe.
Hamna.
Mimi nataka cha blue.
Hamna.
Mimi sijui nataka kikombe cha njano. Ah, wewe. Hayo utajihudumia mwenyewe, utaongezea hapo. Kama inabidi na nikunyweshe kidogo bana. Napenda.
Wewe upendi vitu vizuri.
Basi leo mimi najisikia furaha sana kukaa nyumbani hivi na familia na wadogo zangu, wife huko pembeni. Bana misi sana hivi vitu.
Mm.
Sana. Wadogo zangu, ongezeni juisi na ongezeni soda.
Ah.
Au mnaogopa ogopa, ongezeni soda. Au mwoga mwoga.
Hamna. Hamna.
Oh, mwoga mwoga sana. Kuleni. Beba kwenye mfuko. Nasibu.
Naam.
Pakia pakia baba.
Nakula.
Kula. Kama vipi? Maana leo niko nyumbani. Hii siku ni siku muhimu sana. Naomba maji na
Unazomba hata zile pale basi kaka.
mdogo wangu wewe.
Hivi vitu vya mjini.
Ah. Naam. Tumalize
Basi tutakuwa umeenda wapi? Sale! Sale!
Naam.
Nasibu! Njoni haraka, fanyeni haraka. Mliko wapi nilikuwa nawaita?
Tuko huku ndani.
Shika hapa hela. Wakati mnakuja si mlipita nje barabarani moja kwa moja. Mliona duka hivi hapa.
Eh.
Naomba kanunga kilo 2 tuje tule, fanyeni haraka.
Sawa.
Sawa.
Wewe umetoka wapi?
Mbona kama mnalia nyie? Shida nini?
Tumepotea.
Umepotea?
Mmetoka wapi kwani? Mwenye hela yuko wapi?
Ah, wewe ndio mweka hazina. Emleta tuangalie hiyo hazina hiyo.
Ndio hiyo.
Njoo hapa.
Hapo wewe.
Wewe tulia. Emleta tuangalie hiyo hazina hiyo. Tulia.
Wewe kausha wewe.
Wewe tulia.
Mboga kwanza kaa chini. Kaa chini.
Wewe dogo tulia.
Kaa chini.
Wewe mkaa. Wewe tulia kwanza. Wewe mahakamani hapa dogo.
Mwambia kaa chini.
Hapa dogo mahakamani hapa. Wewe tulia kwanza, mimi nitunze hii hela. Hapa mahakamani mnendeni kwanza.
Sepa, sepa.
Tembea wewe.
Tembea wewe.
Wewe. Ah, kuna gani wewe ndio mweka hazina wa familia?
Sepa. Sepa.
Wewe dogo wewe.
Tembea.
Tembea. Unakuwa mweka hazina ndio wewe. Hem, twenzetu.
Madogo vipi?
Poa, shikamoo.
Baba mjambo.
Sawa.
Mbona mnalia?
Tumepotea.
Mmepotea? Mmepotea?
Alafu kuna watu tumekutana nao huko wametunyang'anya hela.
Umenyang'anyera? Wako wapi watu?
Hatujui.
Kwa nini nyumbani wapi?
Sio wenyewe huko ni wageni hata hatupajui.
Hiyo geni huko nyumbani hampajui. Sasa mimi nawasaidiaje sasa kama nyumbani hampajui? Sasa hampajui na mjui mlikotokea, sasa mimi nawasaidiaje? Basi mimi naondoka sasa kama hampajui mlikotokea.
Na usiku wote una ndala mkononi unaelekea wapi? Sawa.
Mume wangu imechanganyikiwa hapa, nimewatuma shemeji zangu unga tangu mchana kwa sababu mpaka sasa hivi hata sielewi kabisa hapa.
Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Ndio naza mume wangu.
Unajua kabisa wale ni wageni, alafu nawaagiza dukani. Unashindwa hata kunipigia simu.
Ai, mume wangu simu yangu kabisa ilishiwa salio kwanza hapa nimechanganyikiwa kabisa hata sielewi.
Nenda nyumbani, mimi niende nikawatafute. Toka hapa.
Sawa hapo hiyo. Sio. Karibu.
Chipsi.
Chipsi bado mwanangu, za kusubiria kidogo.
Zote za kusubiri.
Ni kidogo tu nasubiri. Yaani unasubiri kidogo hapa tunatoa.
Basi sawa, fanya wewe, fanya mambo hapo, mimi kuna mtu namwahi.
Shikamoo.
Marhaba. Marhaba. Karibuni.
Asante. Naomba basi.
Madude gani? Chips.
Ndio.
Toeni hela.
Hela hatuna.
Hamna hela vipi tena? Niwape chips bure za baba yenu hizi?
Tumepotea.
Mmepoteaje? Nyewe wageni hapo?
Tumo dukani.
Mmetuma dukani? Hamna chips za bure, siwezi kuwapa bure.
Tusaidie tu.
Ah, mimi sina hela ya kuwasaidia, tokeni. Tokeni. Tokeni.
Sasa Musa.
Ndugu yangu kwambia hapa sielewi elewi yani.
Nini shida?
Nimekutana na mke wangu hapa amenipa taarifa kwamba wadogo zangu wamepotea.
Wamepotea?
Wamepotea ni hata sielewi yani. Yaani hapa sijui hata nawapataje ndugu yangu.
Ila kuna watoto nimekutana nao hapo wanapouza chips.
Wako wawili?
Wako wawili. Wamevaa nguo gani?
Sielewi hata nguo walizovaa ndugu yangu.
Basi nimekutana nao ila wameelekea hivi.
Wameelekea hivi? Basi twende unipeleke.
Ndio hapa au sio wenyewe?
Sale. Sale. Nasibu. Nasibu. Wadogo zangu. Aise ndio hawa hapa. Asante sana.
Haina shida.
Asante sana.
Haina shida.
Asante sana ndugu yangu. Asante Mungu akubariki sana.
Haina shida. Hadi hapo wazima.
Unasikia ndugu yangu?
Ndio.
Kuna mzigo niliagiza kule bandarini. Kuna mtu aliyekuwa namuamini sana. Kila kitu alichokifanya ni cha kipuuzi kipuuzi sana.
Ilitokea nini bwana?
Yaani kafanya kitu cha kipuuzi. Ila awamu hii kuna mzigo na utegemea huo, nadhani naupokea mimi mwenyewe.
Kwa sivyo nataka kufuatilia wewe.
Niyo lazima. Sitaki kurudia hasara mara mbili.
Ni sawa ndugu yangu.
Yaani kwa awamu hii lazima nifuatilie tu mwenyewe. Sijajua kwako wewe.
Mimi baba kashaagiza.
Kwa ndani ya wiki moja au wiki mbili mzigo utakuwa umeshatua.
Basi sawa, kwa sababu nilikuwa naelekea nyumbani. Nikutakie siku njema.
Ngoja mimi nifike hapo nyumbani.
Haya, acha mimi nielekee nyumbani.
Ah.
Asa ndugu yangu, jana sijalala kabisa.
Naam. Kwa nini?
Kuna wadogo zangu hawana muda mrefu sana hapa mjini. Wao waliagizwa dukani na isitoshe hawana uzoefu. Yaani ni sehemu nilioenda kuwakuta huko wamelala, ni Mungu tu yani kasaidia.
Kwa hiyo walipotea
Ndiyo,
lakini wamewapata wako salama.
wapo salama kabisa.
Basi ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Basi naweza kwenda kuwaona?
Bila shaka naweza tukaelekea.
Basi naomba nikawaone.
Sawa. Juma, karibu nyumbani.
Naam. Asante.
Hawa ndo wale wadogo zangu. Huyu anaitwa Salehe, huyu Nasibu.
Ndio.
Msalimieni kaka yenu.
Shikamoo kaka.
Marhaba.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Swalehe Nasibu.
Naam.
Mimi naitwa Juma. Nafurahi pia kuwafahamu. Hivi hao ndio wako umeniambia wamepotea?
Ndio hawa hapa.
Karibuni mjini hapa.
Asante.
Sasa kaka, ngoja mimi nifike nyumbani, naona muda wenyewe umeenda hapa.
Naam. Basi sawa, na muda wenyewe kweli umekimbia. Haya, nikutoe.
Sawa kaka.
Haya, wadogo zangu, nakuja.
Kwaherini.
Sijui tulivyopotea, sijui ingekuwaje.
Sasa tulivyolala nje mbwa alikuwa anang'ata.
Tungekuwa hata tunajulikana, basi tungelala hata kwa majirani.
Ndio hivyo.
Wacha, mmelala kama mpo kwenu vile. Hivi ndio nauliza kitu kimoja. Mmekuja hapa kwa amani au kuigombanisha na ndoa yangu?
Kwa tumekuja kwa amani.
Mmekuja kwa amani? Hivi nilikuwa tumemleta duka, mleta duka gani?
Ile duka la pale tulikosonga na tukaenda maduka ya mbele.
Hivi kwa nyinyi mnajitambua kweli? Tangu mfike tu nyinyi sina hata raha na ndoa yangu. Mmefika tumeanza kuharibu ndoa yangu. Kama mtanitambua leo, mtanitambua vizuri hapo. Hivi kama ndio kwa nyinyi? Nyinyi mnajua nyinyi ndio mnajua nyinyi. Hivi kama mwaka huu nitajuta ni kweli mimi enjoy vizuri. Mbavu sana wewe. Ni watoto visiki nyinyi. Ni visiki. Ni watoto au visiki? Nyinyi ni watoto visiki. Niambie vizuri nyinyi mwaka mtajuta. Mtarudi kwenu. Wewe, mkiwa nyinyi. Nyinyi sio wako nini? Wapumbavu, mnaniharibia tu siku hapa. Ina
Kitu kamenipitia. Maji mshaleta.
Tayari.
Basi nendeni kumkachukue kuni.
Kuni?
Bana. Sijui unachanganya bwana. Nendeni mkachukue mihogo.
Sawa.
Tuchemshe.
Sawa.
Sikia kanjanja kidogo hivi.
Sawa. Sawa.
Nasibu.
Ha?
Hebu njoni wote. Vipi tayari mshaivisha?
Ndo bado napika pika.
Aha. Basi hebu tuachane na hayo. Basi hebu tuachane na hayo. Nilikuwa naongea na kakani sasa hivi hapa. Kasema mnatakiwa mwende mjini.
Mjini?
Ndio.
Tunaenda mjini?
Ndio. Ndio.
Hii. Kweli?
Ndio. Iwe ni shule anayotafutia, iwe ni kazi sijajua, lakini yeye kasema mnatakiwa mwende mjini.
Tunaenda lini?
Ni katika siku hizi, lakini nadhani haitaisha wiki.
Kuna sisi tunaenda mjini.
Naenda mjini, kuna watoto wa mjini. Kuna watoto wa mjini, sawa?
Tunaenda mjini.
Tunakwenda mjini. Pishana magari na nini, mtajua na nyinyi wote. Sawa. Sawa. Basi mtaendelea kujiandaa na vitu vingine, lakini nadhani haitazidi.
Sawa.
Yaani kwa jirani. Cheki muda wote tunaangalia tu TV.
Ingekuwa kule nyumbani, ingekuwa hata sitoki.
Umeona? Hata huko pale unatoka.
Umeona hapo nini? Cheki, cheki. Umeona?
Umeona.
Movie kali hizi.
Ni vifaranga vya Musa. Ni vifaranga vya Musa. Ni vifaranga. Njooni hapa fanya haraka. Hizi nguo mwanzo na hizi nguo zangu hizi. Naomba mfundane dakika mbili zishaisha. Kwanza chukua haraka hapa. Uko unashangaa shangaa kuja kwa baba yako bei nguo hapa sasa mkafulia mkanifulia hapa. Haraka sana. Unashangaa shangaa baba yenu hapa. Vifaranga vya Musa. Vifaranga vya Musa. Vifaranga. Hii mna TV. Niko mna kiti mama kwa nje. Msema niambia mfungo za mmefua.
Ah, ndio tayari.
Mara hii?
Ndio.
Kweli? Akupika mmepika?
Waje tuambie tupike.
Unasemaje sijaenda kupika kuna kiti mama na kiti mama? Sema nyie mkimaliza si mjiongeza msho kujiongeza nyie. Eh? Msho kujiongeza nyie? Naomba tusamehe kujiongeza msamaha kwa msamaha ili msamaha. Msho kujiongeza eti sijaanza kupika. Leo amri. Leo amri. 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 Msho kujiongeza nyie. Ni sawa. Lugha wapi nyie? Msho kujiongeza amri. Na kiti mama shuka shuka. Unachukua sofa langu. Eh? Msho kujiongeza nyie. Nyie watu kwa amri. Leo amri. Eh? Leo amri.
Sawa.
Tusamee. Unajua maana kwamba msamaha? Eh? Ondokeni sikuwaona. Ondokeni sikuwaona. Pumbavu nyie. Ondokeni nyie. Watu wengine bwana. Ha! Mnaweza kujaanzia kwenye familia yangu. Pumbavu. Wanachafua chafua tu bwana. Watu wengine bwana wako vijijini kwao. Ah, nimesahau soda. Sare!
Naam.
Hebu ndio soda yangu kwenye friji. Fanya haraka. Mbona urudi? Soda ni wa mwaka huu.
Kama msubiri nani?
Na shemeji na mimi nina njaa.
Na mimi na njaa unazimu, ni si kama peke yake kutoka na njaa, unajua za kutafuta hiki. Mjinga nini wewe? Acha nijilie vyangu. Watu wengine basi na njaa kupika wapi? Mjini hapa watu kijijini kwa babao. Utaisoma namba kimya kimya. Watu wengine bwana. Wewe mchila wewe.
Naam.
Fanya haraka. Kimbia kwa babako hapa. Unaona taratibu hapa. Mjinga ni mtu ungekaa kijijini, toa sana, toa vyombo hivi. Na peleka haraka, toa kwenye friji yako uinywe, utanitambua.
Sasa shemeji na sisi tunakula nini?
Mtakula usiku kaini akirudi. Nikwambia mkimaliza kujiongeza mshinda kujiongeza, mnashinda kujiongeza. Mtaisoma namba. Wajinga wakubwa nyinyi. Mtakula nini? Ndio mjini hapa.
Nasikia njaa.
Watu ndio wamekuja mjini kuteseka hivi. Hadi nimekumbuka miogo ya nyumbani. Sina njaa. Mpaka namkumbuka baba.
Mnasemaje nyie? Wako vipi? Mnalia ni kama wananyasa au? Eh? Eti mkumbuka baba. Mkumbuka baba yenu. Napiga mkumbuka baba yenu vizuri, si ndio? Nyinyi mnalia mmepigwa. Mnalia ni kama watesa au? Eh?
Sasa shemeji tuna njaa.
Mkatualiza. Mna njaa hapo ni kuja kula. Sikula miogo. Ni sikula miogo. Sasa nyinyi mlie. Piga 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 nyinyi. Napiga ili mlie. Babako na njaa. Mdai kwa pumbavu nyinyi. Mna njaa baba yenu hapa. Niache mimi nijienjoy vizuri na mume wangu hapa. Kwa baba mjinga ndio kwa miogo huko. Wapumbavu ni wakubwa nyinyi. Jamani, shoga zangu karibuni kwangu.
Asante. Asante shuga yetu mzima.
Mzima za kuadimika.
Tunaona upo.
Nipo shoga zangu. Yaani nimeadimika kama jasho la kuku.
Si tupo shoga yangu, wewe tu ndo hadi.
Mimi nipo.
Sasa hivi unanawiri tu shoga yangu.
Mambo ya shemeji yenu haya hapana kuchezea wewe. Hivi ndio kwa Jeremia yupo kweli?
Yupo.
Na siku nyingi sijamuona.
Shikamoo.
Marhaba.
Sawa.
Marhaba.
Mmeanza msema tu wageni kwa vipaya ondokeni sasa kuwaona. Pumbavu ondokeni. Ni wajinga nyinyi. Wakubwa nyinyi. Mnashangaa kilieni pumbavu nyinyi. Watu wengine bwana mimi si wanikela, yani ningekuwa na uwezo ningewazaa. Na watu kama ningewazaa ni narudi chini siku hiyo hiyo.
Shoga yangu, lakini bado wadogo hao.
Wadogo bwana, wadogo ni wanusu.
Lakini si shemeji zako wale.
Wewe shemeji bongo mimi mara moja sio na 11 upo.
Uogopi?
Niogope nini?
Damu ya ujue.
Damu bongo bwana, wewe damu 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 ndo nini?
Haya shoga yangu, mambo mengine vipi?
Safi.
Vipi biashara kule?
Nashukuru Mungu sasa hivi biashara inaendelea vizuri.
Shoga yangu sasa hivi hautoki.
Ndugu yangu sasa na vipanya hivi natokaje? Mbona vipo vipo. Nikawa natoka kipindi vipanya hivi. Sasa hivi kuna vipanya kama hivi kibao natokaje?
Lakini hao si ushajua washakuwa wakubwa. Muda mwingine unaacha free watakuogopa ujue.
Tani napenda ndio niogopeke. Unajua kuchika na shemeji atakupanda kichwani. Wewe mimi sitaki. Na napenda waniogope hivi hivi.
Shoga yangu.
Wewe unasema kwa sababu ungekuwa unakaa hapa ndio ungeona hivi vipanya au vinini?
Shoga yangu, si tulisema tupite hapa tuje kusalimia, ngoja si tuwahi. Si unajua mida yenyewe ndio hii.
Mimi nashukuru shoga zangu, yani mamisi. Mwe basi moja kunitembelea siku moja moja.
Ah, usijali.
Tukuache shoga yetu.
Haya, jamani karibuni.
Haya, baki salama.
Haya, msalimie mdogo wako Jeremia.
Aya, ni unakuja hata unatupitia pitia mara moja moja.
Jamani usijali, siku moja nitakuja.
Haya bwana.
Haya.
Nyapumbavu nyinyi mseni wageni na shughuli kutafuta tu hao mseni wageni. Yeye shida kupumua. Yaani mpaka mzee panya kuku zao tu kama hao. Wale wanakelakela tu wapumbavu hao.
Masiku blaza.
Si salama.
Ah, umepotea.
Nipo, unajua natoka kwenye uwajibikaji huku.
Ah, ndo natoka kazini.
Naelekea nyumbani.
Poa, haina shida. Brother zangu anaomba saidie kuku hapo maana nilikuwa nina kiu.
Usijali, we ndugu yangu.
Maana nilikuwa nina kiu.
We ndugu yangu, maana tumepotezana muda mrefu.
Sema nini brother?
Ndio.
Wadogo zako wanateseka sana, wanapigwa kama mang'ombe pale. Ila sio kwamba nakwambia nataka kugonganisha na mke wako. Hapana, ila wanapigwa sana.
Wewe umejuaje?
Mimi nilisikia nikashuhudia kidogo.
Basi sawa, hili swala nitalifanyia uchunguzi kwa sababu siwezi jua, kwa sababu mimi mwenyewe natoka asubuhi narudi jioni. Ila nashukuru kwa ushauri wako.
Sawa brother, ngoja mimi nikanywe maji maana nilikuwa nina kiu.
Basi sawa, nikutakie siku njema.
Poa brother.
Hivyo mwanamke, nimekuleta hapa ili uje upige wadogo zangu, si ndio?
Hiyo ndo salamu ya kwenu?
Sio salamu, ninakuuliza, nimewaleta wadogo zangu hapo waanze kuwatesa.
Hiyo ndo salamu. Unafika tuuliza kwanza, unafika salimia kwanza, unafika unaanza kupauka pauka mpaka ili weje.
Wewe umewageuza wadogo zangu ngoma humu ndani, si ndio?
Una ushahidi gani?
Umewageuza ngoma wadogo zangu kila wakati unawanyanyasa, unawapiga, mimi nikiwa sipo. Kumbe ndio kitu unachowafanyia wadogo zangu, si ndio?
Jamani, wadogo zako wamekwambia. Basi waite tuwaulize mbele yako mimi nawanyanyasa. Waite tuwaulize. Sio naongea ongea na pauka pauka. Mimi.
Wewe.
Mimi.
Wewe.
Mimi.
Wewe.
Mimi ndio.
Wewe.
Mimi. Mwingine ndo photocopy.
Wewe.
Mimi.
Kwa nimewaleta wadogo zangu, ndio maana ulikuwa unawakataa kataa kuwapokea kwa sababu unajua utakuja kuwatesa, si ndio?
Jamani, nimekwambia nipo uthibitishe kama nawatesa. Nimewanyima kula hapa. Nimewanyima kula.
Yaani wewe.
Kwa hiyo nataka maneno yangu niwaonyeshe ili wajue kama nawapenda au?
Wewe.
Mimi ndio, mwingine photocopy. Wadogo zako bongo. Halafu mbele gani kaambia maneno haya? Ya watoto leo watanitambua. Yaani mtoto ananiibia ugali wangu. We leo watajuta kuzaliwa wapumbavu hao.
Sasa mtaani maisha ya kijijini huwa mazuri.
Unaweza ukaenda ukachimba zako mihogo hapo, ukachemsha ukakula.
Ila mjini sasa. Ah. Basi.
Mimi sikula miogo eti. Mimi sikula miogo. Kati ya nyinyi. Nani kaambia kaeni wapi na wanyanyasa? Eh? Nani kaambia kaeni na wanyanyasa? Mimi sikula miogo. Mimi sikula miogo. Dar es Salaam mmeshaikataa, si ndio? Nani kaambia kaeni mimi na wanyanyasa? Nionyeshe vizuri hivi. Mwambie vizuri kakae. Nisikie mapumbavu nyako. Yaani mwambie nini? Yote si mapeni. Yaani mwaka huu mtajuta kwa mpumbavu nyie mpumbavu kwa kubwa nyinyi. Eh? Mimi sikula miogo. Mimi nani kaambia? Mwambie tena mambo kubwa nyie. Mwambie tena tukae nikanitambua.
Mke wangu.
Beme yangu.
Mimi natoka.
Mtotokaje hivi jamani?
Na umeanza.
Sina nianze jamani.
Basi mke wangu.
Mimi na haki yani jamani, wewe ndio unipendeza jamani.
Muda wangu ndio huu.
Haya.
Haya baby. We watanisahau njiani huko.
Sinaangalia movie gani? Angalia movie gani?
Sale bana huko.
Ah, ndio umeshaamka?
Shamba.
Ah, basi. Simu zangu sijui wapi.
Nyina nguruwe. Manguruwe, nyina nguruwe sina nini amsikia au? Amsikii manguruwe.
Ni masikio yangu au wadogo zangu nawaita nguruwe? Wewe.
Umesikia vibaya mume wangu.
Yaani wadogo zangu nawaita nguruwe?
Umesikia vibaya.
Wadogo zangu unawaita nguruwe?
Umesikia vibaya mume wangu.
Nimesikia vibaya eh? Wadogo zangu unawaita nguruwe?
Umesikia vibaya.
Wewe. Wadogo zangu nawaita nguruwe?
Umesikia vibaya.
Ana. Fanyaje?
Nisamehe.
Kusamehe? Wewe wadogo zangu nawaita nguruwe?
Kaka msamehe.
Usamehe kaka.
Msamehe.
Wewe.
Samehe.
Wewe. Yaani shukuru hawa wadogo zangu, nitakuua wewe.
Oka ile nyingine ile katuni ya kwanza.
Hii ile pale ndo nzuri ile. Naona hiyo, hiyo ndo nzuri.
Bora ungeweka ile ya kwanza ile.
Hii ndo nzuri. Iangalie hii, hii ndo nzuri sana.
Ile ya kwanza ndio ilikuwa nzuri.
Ah, ni mbaya.
Shemeji zangu, unisamehe nilokosea. Najua nyinyi, mimi ningekufa leo, nisameheni. Naomba tuishi kwa amani. Sawa shemeji zangu, nyinyi kama wadogo zangu tu, tusameane. Mmenisamehe
Ndio.
kweli? Lakini katuni tuangalie wote.
Pole.
Asante.
Pole.
Asante.
Niseme baby, utanisikiliza maana nachosema kwako naonekana nakuumiza. Kama nimekosa baby, ungenieleza kuliko kukaa kimya, moyo wangu utaumiza. Kipi niseme baby, utanisikiliza maana nachosema kwako naonekana nakuumiza. Kama nimekosa baby, ungenieleza kuliko kukaa kimya, moyo wangu utaumiza. Oh baby, niseme nini? Oh baby, nifanye nini? Oh baby, unataka nini? Maana nachosema naona bado na mimi. Oh baby, niseme nini? Oh baby, nifanye nini?
Endeleeni.
Oh baby, unataka nini? Maana nachosema naona bado na mimi. I love you man, kipenzi ndo nakupendaga. Getira, I want to see my baby girl, you my everything. Oh, I love you man, kipenzi ndo nakupendaga. Getira, I want to see my baby girl, you my everything.
Wapo tu nyumbani, lazima ukifika muda pite kwenu maskani, japo nikuone mami, japo mimi si utani, vichekesho fulani na michezo ya chumbani, sina banda wala nyumba, ndo kweli nishakwambia, sauti yako ya kinanda ndo kilichonivutia. I want to marry you. Kweli mtoto si wakosi, umeshanivutia kwa sura na vipodozi, usinione na kumbia, umeninasa baby tozi na nyimbo na kutungia, umeninasa kwa mapozi. Ha.
Ooh, I love you ma, kipenzi ndo nakupendaga. Get it, I want to see. My baby call you my everything. Oh, I love you ma, kipenzi ndo nakupendaga. Get it, I want to see. My baby call you my everything.
Cheki wanaloga loga baby, mapenzi bado linanyuka eh. Wanakwenda kwa sangoma mami, ili wakapige nyumba eh.
Ikiwauma wakalipoti polisi,